Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Kangi Lugola ameliagiza jeshi la polisi kuwasaka na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria watu wote wanaojihusisha na wizi na utapeli kwa kigezo cha kutumia majina ya viongozi wa juu ama kutumwa na serikali. Kutoka jijini Dodoma, George Mbara anayo taarifa zaidi.
Akizungumza katika ziara ya kukagua miradi ya taasisi zilizoko chini ya wizara hiyo, Waziri Kangi anasema utapeli huo unalichafua taifa kwani unawalenga watu wenye nia ya kufanya biashara ama kuwekeza nchini na kuwasababishia hofu.
Na wengine ndo hao kwamba ama wametumwa na rais, wanatisha watu, rais kasema hili, rais kasema wewe ni mhujumu uchumi, tunakupeleka, rais kasema wewe lazima tukupeleke jela. Kwa hiyo wapo watu ambao wamekuja na mtindo huo, wengine wanakuja kwa kutumia majina ya makamu wa rais, wengine wanajitokeza kutumia jina la waziri mkuu, alafu wanatapeli watu ama kujijengea umaarufu.
Akiwa katika eneo la ujenzi wa makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Waziri Kangi amelitaka jeshi hilo kuwa na utayari na mwitikio wa haraka mara yanapotokea majanga yanayohitaji uokoaji.
Pata taarifa, je, tunaanza kuzunguka zunguka hapo. Taarifa imekuja, ulikuwa unakunywa chai, unasema ngoja nimalizie chai. Taarifa inakuja, unasema ah, ajali hizi nazo zimezidi sana hizi, sasa tena nini huko? Unaanza kuhoji badala ya kupokea taarifa na mara moja kujiondoa kwenye kituo na kwenda kushughulika na ajali ya moto.
Waziri Lugola amehitimisha ziara yake kwa kukagua ujenzi wa jengo la makao makuu ya idara ya uhamiaji lenye ghorofa 8 ambalo gharama yake ni zaidi ya shilingi bilioni 30 linalojengwa na shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT. Kutoka jijini Dodoma, George Mbara, ITV.